Umeamka?
Wewe ni nani na hapa nimefikaje?
Kijana wangu Amani amekuokota mtoni. Maana hata sisi hatujui wewe ni nani na kwa nini upo hapa.
Sijui unaelewa? Na kijiji chetu sisi, kuna pusi. Mimi lazima nikutafutie mtoto mmoja mzuri, matata.
Wacha nikwambie jambo moja. Pumzika sasa, maana akili yako bado haiko sawa. Ila baadaye na kuahidi tutaongea na utanieleza vizuri tokea wapi na ulikuwa umefuata nini ndani ya hiki kijiji. Pumzika. Pumzika. Amani. Njoo. Wanapikia pikia biti mandota. Ae, wanapata shida vijana. Wanapikia pikia biti mandota. Ae, wanapata shida vijana. Wanapikia pikia biti mandota. Ae, wanapata shida. Amani. Nimekuona mwanangu. Lakini kwa nini siku moja uamue ukaanza kuniambia baba, leo nina majibu, naomba niulize maswali kwa sababu majibu yake yote ninayo. Una swali gani?
Na swali kuhusu ule mkaka.
Kafanyaje?
Alivyolala mbona alipiga makelele sana?
Unataka kujua kwa nini kapiga makelele? Mwanangu, ukisikia kuwa uyaone, sio magorofa wala nyumba ambayo baba yako nimejenga, ila kuona vitu vingi vilivyokuwa ndani ya huu ulimwengu uliojaa visa na furaha ndani yake. Hivi unafahamu kwa nini mpaka leo mimi sipo na mamako? Na maumivu yapo ndani ya moyo. Sababu kuna maumivu ya aina hayo mangapi?
Tatu.
Maumivu ya kwanza ni yale maumivu ambayo ya mtu anajeruhiwa, maumivu yake yanakuwa yako ndani kwa ndani. Maumivu ya pili ni yale ambayo mtu anayapata, unayaona hata wewe kupitia macho yako mtu akiwa amejeruhiwa kwa nje. Lakini ya tatu ni maumivu ambayo yanasafafu kwenye moyo, mtu yoyote hawezi kuyajua wala hapaswi kuyaona zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Nataka upige makelele. Piga kelele. Kwa nini umepiga kelele?
So nimeumia.
Hata yule pia aliumia kama unavyoumia. Nenda kacheze, niache niendelee na shughuli yangu.
Sawa.
Wanapigia pigia vitima ndota. Aye, wanapata shida vijana. Wanapata shida vijana.
Ngomani ye, ngomani yo, ngomani ye, ngomani ye, ngomani yo, oh.
Baba. Kaka alivyokuja na sasa hivi tofauti. Sasa hivi ana afadhali. Kwa hiyo tunaona kaa tumuulize hayo maswali.
Mwanangu Amani, katika siku ambazo umeongea pointi leo umeongea pointi. Kwa sababu tangu nimekujua kuna kipindi hapa kati nitaka nikubadilishe wewe na kijiko cha chai, nipate tu kijiko cha chai na wewe, lakini leo kuna vitu umeviongea kweli, hilo ni la maana sana. Kijana,
Naam.
unajua tangu tumekuchukua pale mpaka saa hizi, mpaka ulipokuja kupata ufahamu, swali lako la kwanza kabisa kuniuliza, uliniuliza mimi ni nani na hapa ulipo ni wapi, si ndio? Sasa naomba nikujibu, mimi naitwa Alwatan aka Mtaalam Lijonjo. Na hapa ulipo upo kwenye kijiji cha Magoza. Sasa ningependa kujua pia wewe ni nani na huku ulikuja kufata nini, mpaka kule tulipokukuta kilikupata nini? Kijana, inaashiria machozi yako una machungu yenye uzito ndani yake. Naomba uniambie japo kwa uchache.
Jina langu naitwa Ulondo. Ni mjukuu wa Mzee Jumbe.
Embu, mjukuu wa Mzee Jumbe?
Mbona umeshtuka sana mzee wangu, unafahamu?
Mzee Jumbe huyu ninamfahamu mimi?
Ndio.
Mzee Jumbe ni mzee kutoka kwenye kijiji cha pili, kijiji cha Visiga. Sasa Visiga na Magoza wapi na wapi?
Mzee wangu ni story ndefu. Mimi nilikuwa na vijana wenzangu. Tumetoka mjini tunakuja katika kijiji cha Visiga. Asi. Asi. Asi.
Ngomani ye, ngomani yo, ngomani ye, ngomani ye, ngomani yo,